Baba Sasha ni mtu ninaompenda sana. Ni mtu ambaye tumeachana lakini tunapendana na kwa sababu najua na yeye ananipenda. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee. Mimi ni mwanamke, ni mtu ambaye na ndoto pia, ni mtu ambaye siwezi kukaa peke yangu. Kwa hiyo maisha yangu yameendelea, lakini haina maana kwamba unajua kuna ile ndio juzi hapa nilikuwa nasema kuna ku move on kimaisha, lakini saa nyingine kuna mtu bado yuko kwenye moyo wako.
Habari Faiza?
Nzuri, mambo.
Poa.
Safi. Umesahau Mama Lee na watoto wawili.
Yeah, Mama Lee, lakini mara nyingi watu wamekuzoea Mama Sasha.
Sawa.
Honeymoon ilikuwaje?
Nzuri.
Hii honeymoon ilikuwepo ipo au ulitengeneza baada ya vitu fulani kufanyika huko nyuma?
Nadhani kila ninapokutanaga na Baba Lee inakuwaga kama honeymoon kwa sababu tunakuwa hatuonani za zaidi ya miezi 6 labda au zaidi. Kwa most of the time tukikutana hata hatuongelei matatizo wala kazi wala nini. Inakuwaga tu kula, kulala, kuenjoy. Kwa hiyo nadhani niliandika tu, lakini ni kitu tunafanya kila mwaka mara 2 mpaka mara 3.
Kuhusiana na Baba Lee, mara nyingi anakuja Tanzania lakini haupendi kumuonyesha. Nini sababu ya kutopenda kumuonyesha?
Mimi napenda sana kumuonyesha. Yaani natamani hata niambie sasa hivi nionyeshe. Kwa sababu kwanza ni mzuri sana, ni mtu ambaye niko very proud naye, hata kutembea naye. Na wish aniambie sasa you are free to show me.
Nini inayosababisha usimuonyeshe? Maana ukipiga naye picha, mkirekodi video lazima umkate kichwa.
Baba Lee maisha yake yamekuwa private nadhani kwenye maisha yake yote. Mpaka sasa hivi ni mtu ana miaka nadhani ana 50 sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu alishajengeaga system ya maisha yake. Kwa hiyo amekutana na mimi hawezi tu kubadilisha ghafla. Kwa sababu mimi kama unavyojua, mara nyingi ninapofanya kitu, vitu vyangu vyote viko open. Sasa na yeye ananijua niko hivyo. Sasa pengine hayuko tayari kuishi maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitakagi hata kumuhoji, lakini kama siku akipenda nimuonyeshe nitamuonyesha.
Umesema kwamba Baba Lee ni mwanamume mzuri na unapenda sana kumuonyesha, lakini mimi nataka kujua sababu ambayo, maana tunaweza kukaa miezi miwili mitatu utamuongelea Baba Sasha. Sasa hii kwa upande wako haikuletei matatizo? Kwa maana yule mwanamume tayari anajua yeye ni wake, lakini muda mwingi unamuongelea Baba Sasha.
Baba Sasha ni mtu ninaompenda sana. Ni mtu ambaye tumeachana lakini tunapendana na kwa sababu najua na yeye ananipenda. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee. Mimi ni mwanamke, ni mtu ambaye na ndoto pia, ni mtu ambaye siwezi kukaa peke yangu. Kwa hiyo maisha yangu yameendelea, lakini haina maana kwamba unajua kuna ile ndio juzi hapa nilikuwa nasema kuna ku move on kimaisha, lakini saa nyingine kuna mtu bado yuko kwenye moyo wako. Umeshanielewa? Kwa hiyo nime move on, nimeendelea, nimezaa, nafanya biashara, lakini ni mtu ambaye sijawahi kumsahau na niko huru kumuongelea ninapojisikia kuongea. Kwa hiyo sioni kama ni tatizo.
Kwa upande wa kwako si tatizo, kwa upande wa mzazi mwenzio ambao ndo Baba Lee inakuwaje?
Baba Lee amekutana na mimi nikiwa ndo kama nimeachana na Baba Sasha kama mwaka, na Baba Lee anajua matatizo yangu yote na anajua pia kiasi gani nilikuwa nampenda. Kwa hiyo ni kama amekuja akawa dawa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni kama ni mtu ana labda anajuaga kwamba toka tulipoanza mpaka tulipofikia tumefikia step gani. Hata hana hofu na mimi. Unajua mtu anaokupenda hanaga hofu. Hana hofu kabisa. Ni kwanza imefika wakati hata kama Baba Sasha akirudi mbele ya Baba Lee lazima nitamchagua Baba Lee, kwa sababu saa ingine kuna mtu unampenda lakini kuna mtu ana viwango unavyovitaka. Japo unabaki na kidonda lakini hivyo. Kwa hiyo hana hofu, anajua tu mimi Mama Lee wake niko tu.
Na yeye yuko kwenye mtandao wa kijamii.
Baba Lee, lakini account zake ni very private. Anayo ambayo inaitwa Baba Lee JR, ambayo anapenda kuposti tu mtoto wake na mambo yake. Kama kipindi kile zaidi alifungua kipindi kile ambapo nilipata ile kesi ya kuzaa. Kwa hiyo akawa anajaribu kama vile kuwaonyesha watu ni kwao ni kitu cha kawaida sana. Hata ukiangalia post yake ya kwanza inahusiana na mama mmoja hivi, maziwa yake yako nje ananyonyesha mtoto.
Maana ile walisema kama ni pornography, lakini ile haiko kwenye pornography. Kwanza huwa nahisi kama nilionewa kwa sababu ni picha ya kawaida mama anazaa.
Kwa hiyo kumbe ile picha ulivyo iposti kwenye mitandao ya kijamii, yeye kwake yeye ilikuwa ni kitu cha kawaida sana.
Sana sana sana. Hata kama angekuwepo angeweza kunipiga yeye mwenyewe, sababu sio kwamba kuna uchi labda ulionekana zaidi, alionekana mtoto nimemhold na kitovu. Yaani haikuwa big deal, lakini kuna picha nyingi tu ambazo ziko kwenye mitandao, watu wanaziposti, wanajitaja kwa majina, wanauza, wanafanyaje. Yaani hivyo havikuwa big deal kama mimi nilivyopost kwamba nazaa, kitu ambacho I was very proud of. Kwa hiyo yeah.
Ile picha ilikuathiri kivipi?
No, mi ile picha naipenda mpaka leo. Hata aliyeitoa sio mimi. Nadhani ni labda watu waliripoti, kwa hiyo Instagram yenyewe ikaamua i-remove. But to me nilikuwa natamani iendelee kuwepo because I was very happy. Sikuwa na shida na ile picha kabisa.
Kuna kipindi ushasema kwamba akifikisha mtoto mwaka mmoja ambaye ni Lee, ungeweza kuweka kabisa video nzima wakati ukijifungua. Hilo zoezi liliishia wapi?
Niko kwenye serikali ambayo inaangalia sana vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Yaani unajua kuangalia picha yangu mimi nazaa wakati ina mambo mengi ya kufuatilia. Nikaona itaniletea shida na mimi pia na mambo yangu. Umeona? Kwa hiyo nikaona kama furaha yangu mimi inawaboa wao, basi acha nitafurahi mwenyewe private.
Tuje kwenye upande wa hivi juzi juzi ulionekana ukitoa machozi mpaka sura ikavimba, mpaka macho yakavimba, ni kwa sababu tu Baba Sasha alikuwa anaoa. Nini kilikufanya ulie kiasi kile?
Nilihisi niko relieved kwa sababu nimemhold kwenye moyo wangu kwa miaka mingi sana. Yaani kwa watu kidogo walichanganya story. Yaani lakini siwalaumu, ndo picha nayo hapa, kwa hiyo it's okay. Lakini kila siku nasemaga kwamba kama we mwenyewe ukiwa unajua watu wengine sio muhimu. Ni muhold kwa miaka mingi. Kwa hiyo yani ile hivi alivyooa na mimi nikawa niko kuna wewe unakuwa kama umetoa mzigo. Kwa hiyo hata alivyooa pia yani imenisaidia kwa sababu ni akili, moyo, macho, kila kitu kinakuwa kiko relieved. Kwa hiyo nilikuwa nalia kwa furaha at the same time kwa uchungu. Waga mimi huwa na shareaga vilio na furaha. Ndio maana hata wakati nilikuwa nalia nilikuwa niko club. I was very happy celebrating his life, but nikapata hiyo emotion, yeah.
Na unasema kwamba ulikuwa unalia kwa furaha au unalia kwa sababu unahisi ulimweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo ulikuwa unaamini ipo siku labda Sugu angekuja mkaweza kuoana.
Mtu yote unaompenda lazima unakuaga na akili fulani hivi, hata kama sio za kweli, la wanasemaga love is blind. Umeelewa? Unakuwa kama uko 50-50 hivi, au hata kama umefikia 100, lakini kuna ile 99% huko kwamba unajua haiwezekani, lakini unasema kuna kiwani atakumbuka hata moja. Kwa hiyo unajikuta tu una kitu yani kipo. Wanawake wengi sana nadhani wanatembea na hivyo vitu, hata wanaume. Sema kwa sababu mimi nimeamua kuexpress, mimi napendaga kuexpress feelings zangu.
Mara nyingi wanawake labda wanapokuwa kwenye uhusiano na mwanamume, wanapoachana, wanajitahidi kuna muda fulani wanamsahau. Wewe haujamsahau Sugu. Ni nini kitu ambacho kimekufanya mpaka leo ulikuwa unamkumbuka mpaka leo bado yani yuko kwenye mafikira yako?
Nadhani mapenzi tu, hamna zaidi. There's nothing special. Hamna kitu ambacho kiko special kwa Baba Sasha. Yani yuko ni mtu wa kawaida sana, sana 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 sana. Yani kwa mimi ni da, yani it's a very very, na mimi nadhani napenda hivyo, napendaga mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo there's nothing special really. Ni ile tu mtu moyo wako uliamuaga kumpenda na ukampa ule moyo wote. And hivyo tu.
Inavyoonekana kwenye mahusiano yenu mlikuwa mnapendana kweli, lakini labda ni kitu gani ambacho kilifanya mmegombana mpaka kiasi ambacho kimefika yani kwamba amuonani, hadi ikafika hatua mpaka mnapeleka mahakamani, mnapelekana huku na huku? Ni ugomvi gani ambao ulikuwa mkubwa kiasi hicho?
Mimi na Baba Sasha hatujawahi kugombana mpaka leo. Mpaka leo hatujawahi kutupiana maneno. Wala hamna mtu aliyewahi kukaa na mwenzie kuongea kilitokea nini. Yaani ni stage tu, nadhani nimeshasema mara nyingi. Yaani ni stage tu ya maisha ilifika nikaona kwamba hapa naelekea kwenye umaskini. And mimi kiukweli mimi nina dream life na lifestyle ambayo na dream kila siku kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikawa nimeondoka wakati bado nampenda sana, na hiyo naye pia ilimuumiza sana kwa sababu nimeondoka hatujawahi kugombana wala hamna tatizo lolote. Ni ile tu kwamba nimeona hapa Kuna mtu ambaye ukiwa naye kila siku unaona unakuja chini chini chini. Sasa nilikuwa naona maisha yangu yanabomoka. And hamna mtu anaweza kusimama kwenye maisha yangu badala yangu. I have to stand for me. Kwa hiyo nadhani ule uchungu ambao yeye mwenyewe kitu kilimtoka ambacho hakuwa anatarajia ndo kitu chake, maana tulikuwa tunaishi pamoja. Nadhani Baba Sasha pia anaishi na uchungu sana, pengine kuishi kushinda hata mimi ambao niko naye, sababu ni mtu ambaye kwanza hasemi, umeshanielewa, hanigombezi, hanitafuti. Yaani ni mtu kuna vitu anaishi navyo vigumu sana, ila ni kutokana na ninavyomjua. Yaani jina lake halikuja kwa bahati mbaya, jina lake ni Sugu, ni Sugu kweli. Kwa hiyo anakomaa, naamini kokote alipo anakomaa sana. And I think it's bad. Maybe siku moja anitafute tuongee. At least hata kama sio kwa pamoja, lakini atakuwa relieved. Yeah, it's bad for him.
Mtazamaji wa Global TV, nafikiri Baba Sasha anamwangalia sasa hivi Faiza. Ameomba amtafute wakae wazungumze kwa uzuri tu, wala sio mambo mengine, ili aweze kupata unafuu. Bado tunaendelea na Faiza Ally. Faiza, narudi kwako. Unasema kwamba kuhusiana na issue ya Baba Sasha, mlivyoingia kwenye migogoro ya hapa na pale, vipi kuhusiana na mtoto?
Lately nashangaa sana kwa kweli, wamekuwa na mapenzi sana na Sasha, wamekuwa very close, kitu ambacho nilikuwa najua Baba Sasha anampenda Sasha sana, na nilikuwa najua wana ukaribu sana wakati tunaishi pamoja, lakini tulivyoachana nadhani labda alikuwa anataka sijui kunikomoa au I don't know, yani ile alikuwa anajua ili aniumize mimi amuignore Sasha. Kwa hiyo for a long time walikuwa hawana ukaribu, lakini mimi deep down nilikuwa najua hawa watu wanapendana kiasi gani. Kwa hiyo sasa hivi naona wanaongea hivyo, wanapostiana, yani tu mimi mwenyewe sielewi. Ameenda shule, sababu mimi ndo namtafutiaga mwanangu, yani mimi ndo mwanzilishi wa kila kitu. Unakuta tu ameenda shule mwenyewe, ameulizia process, labda anadaiwa nini, anafanyaje, yani mwenyewe anafanya vitu vyake kwa pembeni bila kunishirikisha mimi. Labda mimi naweza kupata respond kutoka kwa walimu kwamba Baba Sasha alikuja shule, okay sawa. Kwa hiyo unaona kuna connection yao wenyewe wameijenga, na utashangaa Sasha siku yani akiwa anaenda kwa baba yake, akiwa anaongea naye, yani unaona amebadilika kila kitu. She's so happy. Kwa hiyo nafurahi sana kuona wana hiyo connection.
Kwa hiyo sasa hivi Sasha anaenda kwa babake kama kawaida.
Babake akipata muda anamchukua, wanakuwa wote, na this birthday walikuwa wameplani wawe wote, lakini sasa mimi nikaja na Sasha tena akawa na excitement zake zingine. Unajua watoto wanabadilika mara kwa mara, lakini ilikuwa birthday yake hii ya miaka 7 aende akafanyie Mbeya.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronix.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.